Tunaendelea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri leo ni siku ya Jumapili katika mji wa Nairobi. Tuko kule viwanjani kule Leli. Tunaitaka Leli kule kielekea kwa Jenga. Na tutaanza mkutano wetu, sababu hii mkutano huwa ni wa kufundishana tu maneno ya Mungu. Si mkutano wa kutukana dini ya mtu mwingine, ila tu ni ya kufundishana, kwa sababu mimi si mjuzi sana. Pia kuna wajuzi ambaye wamenishinda mimi. So hapa ni kufundishana maneno ya Mungu na kuulizana kile mtu ambaye mtu hajui anauliza, na mimi kile sijui pia nauliza. Kwa hivyo niko kakaangu hapa ambaye tunakuwa na yeye wakati mwingi. Sijui swali lako ya leo siku hii ya mnaitaka Sunday.
Oh. Ya kwanza naitwa Okay.
Kwanza mimi naitwa Hassan.
Asante sana. Ya kwanza naitwa Joshua Uma.
Joshua Uma.
Yes.
Sasa swali ya leo ni gani unataka kuuliza Waislamu?
Swali ya leo nataka kuuliza kuhusu
Lakini usiulize ngumu sana ambayo nitashindwa. Lakini pia nikishindwa nitaenda msikitini nitauliza shekhe huko.
Okay.
Haya.
Nilikuwa nauliza katika ufufuo.
Ufufuo.
Yes. Wakati tumeyasema ya kwamba ufufuo watu wote watafufuliwa mara moja na wote watapokea kile ambacho walitenda kulingana na kile ambacho walitenda. Naye tunajiuliza nani atakuja kwa hukumu hao wote juu ya hapa? Tutapata watu wawili tofauti. Na tena wakati wa ufufuo huu watu watafufuliwa kwa njia gani? Kuna wale watapatikana kama bado wako uhai, wata enda kwa kiama wakiwa na hiyo mili tu, ama mili yao itabadilishwa? Na sababu gani mili yao yabadilishwe?
Sasa unauliza katika mujibu wa Kiislamu ama mujibu gani? Kwa sababu mimi nataka nikujibu ya Kiislamu kwanza.
Kwa mujibu yote Oh, okay.
Katika Uislamu kulingana na vile tumeelezwa mambo ya siku ya Kiyama ni tofauti na kwenyu. Inasema hivi Korani 39 68. Korani imeelezea tofauti na vile kutakuwa tofauti na vile nyinyi mmeelezwa.
Okay.
Sisi.
68 inasema. Haya, 68. Angalia huko.
Yeah.
Na litapigwa paragumu,
Tunaambiwa kuna ile baragumu.
Naam.
Baragumu katika Uislamu tumefundishwa baragumu ni ile mnaitaka tarubeta ile kubwa.
tarumbeta maparapanda.
Na inasemekana huo malaika tangu aumbwe ameishika hiyo baragumu mpaka wa leo haijatoka mdomoni mwake. Anangojea tu Mungu amwambie tu leo ni siku aipige. Ehe.
Na litapigwa paragumu, watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini,
Ehe. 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 Kwa hivyo itakapopigwa baragumu kila kitu kitakufa. Watu wote watakuwa duniani wakati huo, kila kitu kitakufa, na wale walioko mbinguni, malaika na wale manabii wako huko, wote watakufa.
watakufa.
Endelea.
Endelea kusema ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Aha. Endelea.
Tena litapigwa mara nyingine,
Baragumu itapigwa mara mbili. Ya kwanza watu wanakufa walio mbinguni na ardhini. Ya pili sasa inapigwa mara ya pili. Ehe.
hapo watafufuka wote wawe wanatazama ni nini lilitokea,
Aha. Yaani watu itakapopigwa baragumu mara ya pili watatoka makaburini. Na miili yao washangae leo kuna nini leo, kwa sababu saa zingine mtu amekaa kaburini miaka 3000, kuna mwingine amekaa kaburini miaka 4000, kuna mwingine amekaa kaburini miaka 1000.
washangae.
So wanauliza sawa. Unaona, wanauliza sasa, wanaulizana leo kuna nini leo? Endelea.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake.
Yaani siku hiyo hii ardhi hakutakuwa na jua, hii jua kwanza haitang'aa. Sasa siku hiyo Mungu ndio anang'alisha sasa dunia itakuwa imeng'ara kweli kweli, sio ile dunia ambayo tulikuwa tunaona, kwa sababu kabla haijafika kiama, kulingana na vile elimu ya Kiislamu tumefundishwa, kutakuwa na mambo makubwa 10 yatatokea kabla kiama hakijasimama.
Katika maneno alikuwa anazungumza Mtume, tunaita suna ya Mtume, yani maneno aliyozungumza nabii. Anasema kabla kiama kisimame kutakuwa na mambo 10 ambayo yatatokea. Ya kwanza itakayotokea, atakuja ule mtu mnamuitaka Antichrist. Na kuna jamaa mmoja mnamuitaka Antichrist.
Tayari amekuja.
Tayari ameshakuja.
Tayari yako.
Wao wanasema ameshakuja, eh?
Yes.
Haya, utatueleza amekujaje.
Utatuela anaishi nchi gani?
Haya, atakuja Antichrist. Sisi tunamuita Masihi Dajjal.
Jal.
Sisi ndio Waislamu tunamuita Masihi Dajjal, ambaye ako na jicho moja, yeye ni chongo, ako na jicho moja na atakuwa na uwezo wa kimungu. Mungu atampatia power kuja kujaribu wanadamu. Mara ya mwisho watajaribiwa wanadamu na huo jamaa, na atakuja kuuawa na Yesu. Yaani huyu akija naye Yesu anaingia. Unaona? Yesu akiingia inakuja wale watu wanaitwa Yajuju wa Majuju. Nyinyi mnaita Gogo na Magogo. Watu ambao wanapita, wakipita hivyo wanakula watu, wanakula kila kitu. Eh? Watu ambao si wa kawaida.
Yaani wanakunywa maji ya bahari wanamaliza.
Eh? Yaani watakuja hawa. Baada ya hapo kutatoka mnyama katika ardhi ambaye atakuwa anakuja kuzungumzia watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Baada ya hapo kutatokea yani earthquake. Naona earthquake tatu. Tunaambiwa ni tatu. Moja itatokea katika bara Arab, lingine itatokea Europe na lingine itatokea upande ya Asia. Itatingisha hii dunia, hizi nyumba zote unaona zimesimama zitakuwa flat. Unaona? Sawa?
Yeah.
So hivyo tumeelezwa kuna mambo 10 anyway.
Tumalize haya.
So maliza haya. Na kuuzia tu kidogo kidogo tu.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa, wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Unasikia daftari ni vitabu zinaletwa.
Ni vitendo vyako inaletwa.
Yako, yangu, ya kila mtu unaletwa, matendo yako imeandikwa, malaika anaandika kila siku. Katika Uislamu tunafundishwa kila mwanadamu amewekewa malaika wawili na Mwenyezi Mungu. Wakati unatembea uko na malaika wawili, mmoja yako upande ya kulia na mmoja wakati ya kushoto. Yeye huwa anaandika makosa yako. Ukifanya makosa huwa kushoto anaandika makosa yako, huwa kulia anaandika mema yako. Kwa hivyo hakuna kitu taruka mbele ya Mwenyezi Mungu useme ati hukuona. Na kama ni video Mwenyezi Mungu ndio ako na video ya sawa sawa. Siku hiyo atakuwa unatolewa video hivi unaonyeshwa, si ni wewe huyu ulikuwa unafanya hivi. Kama uliua mtu, kaua mtu usiku, kama umejificha, video inaletwa. Kama ulikuwa unazini na mke wa mtu inaletwa. Kwa hivyo siku hiyo hakuna, unasikia ni siku ya masiku. Na ndio unaona imewekwa, tunaona ikiwa mbali, lakini naye Mungu anasemaga iko karibu. Sisi tunaona iko karibu, nyinyi wanadamu ndio mnaona iko mbali kiama. Sawa? Hiyo ndio tunaelezwa katika Uislamu. Kwa hivyo kwenyu mnaelezwaje? Kiama kitakuwaje katika upande ya kwenyu ya Wakristo?
Upande wa kwetu, naomba unifungulie kitabu cha Danieli 7.
Danieli ngapi?
7.
Daniel 7 Haya.
Kuanzia 9.
9.
Yes.
Danieli. Haya.
Ah, tuko sawa, tuko sawa. Naona leo umekuja uko sawa sana leo.
Nina kiu ya kuwauliza nyinyi swali.
Leo. Hata leo nimeona umekuja ukiwa fiti.
Danieli ngapi ngapi?
Daniel 7:9.
Danieli 7:9 inasema.
Inasemaje?
Hii ni mambo ya Biblia sasa. Nikatazama hata viti, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto, na gurudumu za moto uwakao moto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa, na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema, ili pembe, ile pembe.
Iliyoyasema. Ile pembe. Yeah.
Nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto.
Mpaka wapi ndugu yangu?
Tushike hadi hapo kwanza.
Nimesoma sana.
So Yeah.
Wacha eleze hapo.
Hiyo ikituelezea inatuelezea hukumu yenye inaendelea.
Hukumu gani sasa?
Kwa kizungu inaitwa investigative judgment. Investigative judgment ndio unasikia Wakristo wakisema Yesu sasa anakuwa mwombezi wetu. Yesu Kristo anakuwa mwombezi wetu.
Nauliza hivi. Nauliza hivi.
Yes.
Huu mzee ako na nywele nyeupe ni nani?
Nyeupe.
Huyo ni Mungu ameketi chini katika kiti cha enzi.
Mungu ako na nywele? Ngoja kidogo. Kwani Mungu ako na nywele? Tena Mungu ni mzee?
Usizungumze kitu ambaye hujui.
Kwa sababu hii ndugu yangu usiingizie Mungu. Kwanza huyu, hii ndoto Danieli ni ndoto. Hizi ni mambo ya ndoto ya Danieli. Ameona mzee ambaye ako na nywele. Sasa wewe unataka kutuambia yaani Mungu ni mzee? Alafu tena ako na nywele. Ai, Mungu
Amesema, hajasema mzee,
huyo akaangalia kiti cha enzi ni nani?
Akasema mzee wa siku.
Tunarudi ni mzee, ni mzee.
Kuna tofauti ya mzee na mzee wa siku.
Huo mzee wa siku ni upi?
Mzee wa siku, mzee wa siku ni Mungu.
Mungu ni nauliza hivi, Mungu ni mzee?
Akaketi katika
Mungu ni mzee?
Mungu. Kwani ni rika yako? Nikiuliza hivyo, kwani Mungu ni rika nani? Nani ni rika wa
Kwani Mungu ako na age? Ako na age?
Mungu ni rika Mungu.
Kwa kidogo, Mungu ako na age.
Mungu ako na age.
Hakuna mwenye anaweza sema age yake imefikia Hata huyo anasema tu kulingana na miaka yake na miaka za siku.
Na kwa nini unaita mzee kama hujui age yake? Miaka ya nani?
Miaka ya Mungu.
Mungu ana miaka?
Miaka yake imezidi. Juu ya tunapata kabla ya dunia na mbingu ikaumbwa tayari alikuwa.
Mungu si
So kutoka mbingu na ardhi iumbwe, ukiangalia miaka za siku ukilinganisha na yake, yake imezidi juu ya alikuwa kabla.
Ngoja kidogo. Mungu anaweza zeeka?
Mungu kuzeeka.
Na akatoa nywele nyeupe kama hii yangu. Angalia yangu nyeupe, angalia ya huyu nyeupe.
Mungu azeeki.
Mungu anaweza zeeka namna hii akatoa.
Sasa kama Mungu azeeki usimwekee miaka, useme huo mzee ate ni Mungu ate amezeeka.
Na ukisema nywele meupe kama yako, wewe ulikuwa na nywele meusi ikabadilika ikakuwa mweupe kulingana ya rika yako venye inasonga, si ndio? Nani anaweza kutuambia Mungu kabla ya uumbaji nywele yake ilikuwa aina gani?
Hakuna habari tunaambiwa Mungu ako na nywele.
So mtu akisema mweupe, yeah,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mungu hafanani na kitu chochote.
hafanani na kitu.
Hafanani na binadamu, hafanani na wanyama, yeye ako kivyake. Ama sio hivyo vitabu vinasema?
Vitabu vinasema hivyo, na hii Ufunuo ya Danieli inatoa kulingana na miaka, amejaribu kuona miaka na masiku.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Kwanza ni ndoto, sio ufunuo, ni ndoto.
Na ufunuo unakuja kwa
Ali ngoja. Ali ngoja kwanza.
Haya sawa.
Kwanza tumalizane na hii mambo ya Mungu. Mungu hafanani na chochote kwanza. Ngoja kidogo. Korani 112 1 mpaka 4. Wapi Mungu anafanana?
Ai.
Mungu hafanani na kitu chochote.
Ai.
Usiwezi fananisha Mungu na binadamu hata na mapua kama mimi.
Ati Mungu ako na nywele nyeupe.
Ate Mungu ako na nywele nyeupe, ate Mungu ni mzee, anazee, alizeeka lini? Mungu ndiye ameumba miaka, atazeekaje?
So tukisema Mungu na wewe, Mungu na wewe, nani ni mzee kushinda mwingine?
Yeye ndiye ameumba miaka. Yeye ndiye ameumba wakati. Nani?
Mungu na wewe.
Mimi ndio nazeeka, Mungu hazeeki.
Mungu na wewe, nani ni mzee?
Sasa Mungu anazeeka lini?
Naona Kiswahili si mdomo yako.
Okay.
Sasa Mungu anazeeka aje?
Kiswahili si mdomo.
Kwani Wajaluo?
Eh bana. Eh bana. Kiswahili si mdomo yake bwana.
Wallahi.
Mungu hawezi zeeka.
Ai.
Sasa nimemwambia hasikii.
Hata mtoto mwenye anazaliwa leo ni Mungu.
Unasikia? Haya, soma.
So tunaweza sema
Inasema hivi.
Hebu ngoja tusikie
Ngoja
miaka ya binadamu.
vitabu. Ngoja tusikie vitabu, ngoja tusikie vitabu vile inasema.
usiongee sana.
Sawa, sawa, ngoja tulia kidogo. Tusikie kitabu, tutasikia hapa na tusikie pale.
Okay.
Inasemaje?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa
Mungu hazai. Mungu hazaliwi, waliozaliwa ndio wanazeeka, endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuna na balaa na Mungu hata moja.
Yesu ataseka. Si Yesu amezaliwa.
Unaona sasa?
Yesu ataseka.
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu, hatuko kwa Yesu. Tulia tu kwanza.
Taenda huko.
9:14. 9:14.
Hesabu kitabu gani?
9:14 Kutoka.
9:14 Kutoka.
Hii mambo ni ya Kutoka 9:14. Baba, kama una swali utapewa nafasi, usio na wasiwasi.
9:14.
Angalia sasa. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako.
Twende.
Na juu ya watumishi wako. Na juu ya watu wako.
Ndiyo.
Ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Biblia pia inasema, Mungu anasema hakuna yeyote mfano wa nani?
Hapana moja kama ye. Mfano yake ulimwenguni kote, katika hii dunia.
Kwa hivyo Mungu hafanani na yeyote katika hii dunia. Kwa hivyo hakuna. Tumeelewana hapo?
Usilete
Tumeelewana na hapo.
Bas,
mfano nywele nyeupe.
Wa dunia aliumba mtu mfano wa
Yeah.
Babu, babu, uko nini baba?
wake.
ngoja huyu amalize.
Wacha sasa tuendelee.
Babu, wacha amalize huyu.
Pia hivyo.
Wacha sasa tuendelee.
Ali, wacha.
Wacha sasa tuendelee.
Na tuende kwa swali lingine sasa. Kwa hiyo tunafikiri tumemaliza.
Hiyo hatujamaliza, hata ndio tumeanza.
Haya.
Yes, hata ndio tumeanza. Juu ya swali zenye tuliuliza, tumesoma tu hoja, tuja nini hoja, hatujaguza maswali. Sasa venye ziko. Nilikuwa naleta hukumu kiukristo venye imeandikwa ama venye tunaelewa. Si ndio? Ukanikata katikati kabla sijamalizia kueleza. Naomba niendelee kueleza. Juu hata we nili ngoja hadi ukamaliza. Ingawa nilikuwa na maswali nitauliza baadaye. Yes, niendelee nimalize.
Endelea.
Okay. Tunaona viti vya enzi vikawekwa na mzee wa siku akaketi. Mzee wa siku akaketi. Hiyo ya mzee ya siku tuachane naye, tutengeneze siku ingine tujadiliane mambo na mzee. Hiyo uzee wake inatokana na kulingana na nini? Kulingana na miaka ama kulingana na mwili yake venye iko ama kulingana na nini? Kwa nini aitwe mzee? Hiyo tutakuwa na mjadala siku ingine. So mzee wa siku ameketi. Akiketi, watu wakapita mbele yake maelfu na maelfu, maelfu na maelfu. Na hao watu vitabu ikafanya nini? Ukisoma hapo vitabu vikafunuliwa.
Zikafunuliwa. Funuliwa. Ni kama vile Qur'ani imesema yote.
Ni vitabu vile Korani imesema.
Vitabu zikaletwa.
Vitabu vilipofunuliwa, nini ilifanyika? Kila mtu alikuwa anafanyiwa nani? Alikuwa anafanyiwa nini? Alikuwa anahukumiwa kulingana na matendo yake yenye aliyotenda katika mwili. Tusome 2 Corinthians 5:10.
Alikuwa akilipwa kila mtu.
Yes.
Si ndio hivyo? Haya, sawa.
Korani iko na Corinthians.
Babu, babu, babu.
Twende Ali, mwacha Ali.
2 Corinthians,
Twende.
Babu.
Endelea Ali.
wachana na yes, Corinthians.
Second Corinthians, haya, Second Corinthians ngapi ngapi?
Yeah. Mbili, nini? 5:5-10.
5:10, eh?
Yes.
Kwa maana imetupasa sisi sote
Yes. Yes.
kudhihirishwa
Yes.
mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Yes. Naam. Yes. Aliyotenda mwili. Yes. Yeah. Ama ni mabaya. Kulingana na hiyo verse, ukuitafuna na uielewe zaidi. Hapo penye wako sasa wanapokea yale waliotenda katika mwili, kumaanisha hiyo wakati hawana mwili. Tunaelewana? Hiyo wakati matendo yenye nini yenye wanapokea inalingana na matendo walioyatenda katika mwili.
Najua hatujakuelewa mpaka saa hii.
Oh.
Sababu yale mambo unazungumza
Yeah.
Na hapa unasema Kristo ndio
hata ieleweki unasema nini.
Aele.
anahukumu vile unavyosema.
Yes.
Hapa Kristo ndio anahukumu vile unavyosema, sio Mungu, ni Kristo.
Kristo. Hiyo ni tutakuja, ndio sababu nilikwambia
Oh,
Sasa yako inawekwa tena mada nyingine.
yetu iko process.
haya, endelea na
Basi leta swali lingine baada sababu umeweka mada ukasema hiyo tutakuja siku nyingine, hii tutakuja siku nyingine.
Iko process.
Leta nyingine.
So hapo naye tunaona yetu inaendelea, lakini inaendelea kiroho, si kimwili. Hatukuwa presented na mwili wakati ya hii hukumu ikiendelea. Na hiyo ilikuwa inanileta swali yenye ilikuwa inafanya niulize hili swali. Kuna katika hii mwili ya dhambi binadamu ambaye anaweza ona uso wake Mwenyezi Mungu?
Utaonaje Mungu na Mungu anakuambia haonekani?
Haonekani.
Si vitabu yote zinasema haonekani.
Haonekani.
Utamuona aje?
Haya.
Ndio.
Mungu huwezi muona, na wale wataenda motoni hawatamuona. Wale watamuona Mungu ni wale wataenda peponi.
Peponi.
Very good. Wenye watakatifu, wenye wamesakagulia watakatifu, hawa ndio watafanya nini? Ndio wataona Mungu. Na wale wanaenda jehanamu au hawataona Mungu hata siku moja. Na hiyo ilikuwa inathibitisha hukumu yetu yenye nilikuwa najaribu kusema hukumu yetu kuna ile yenye Mungu mwenyewe ndiye anafanya. Kama binadamu wamekuwa presented maelfu na maelfu, lakini wamekuwa presented katika roho, si kimwili. Juu ya hii mwili yetu hakuna binadamu ambaye anaweza ona uso wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo andiko ulitoa ilikuwa ni gani?
Yenye nilitoa ya kwanza ilikuwa Daniel 7.
Daniel 7.
Hiyo ilikuwa ni ya ndoto.
Ilikuwa ni ndoto.
Ilikuwa ni
Amesema iwekwe hiyo mada itakuja siku nyingine. Na hii ya pili, na hii ya pili amesema pia iwekwe mada itakuja siku nyingine.
nilisema hiyo mambo ya uzee, hiyo mambo
Kwa hivyo fanya hivi, tuache hii mambo mengi kwa sababu wewe umesema tuweke iwe mada siku nyingine.
nilisema hiyo mambo ya uzee.
Tumeweka mada ngapi?
Hujanisikiza. Nilisema hiyo mambo ya uzee wa Mungu iwekwe mada, tukuje siku nyingine tujadiliane hiyo uzee wa Mungu.
Sasa utakuja siku hiyo utakuja utuambie Mungu amezeeka lini, na ako na miaka ngapi, utakuja utuambie siku hiyo.
Lakini katika ufufuo, yes.
Na kwa nini amezeeka?
Lakini katika hiyo ufufuo ningeomba tuendelee katika hiyo ufufuo.
Lete swali la msingi.
Yeah.
Alete swali la msingi sasa.
Sasa nyinyi kusema watu wote watafufuliwa na wote watapokea, ndio sababu ni watapokea ghadhabu ya yale waliotenda. Nilikuwa nauliza, wakati watafufuliwa watakuwa na hii mwili tu ya dhambi ama mili yao yatabadilishwa? Na wakina nani mili yao yatabadilishwa? Hiyo ndio niliuliza swali.
Sana.
Yes.
Swali mzuri sana.
Kwanza watu watafufuliwa kama kawaida vile walikuwa wako hapa duniani.
Yes.
Ila katika kufufuliwa siku ya kiyama, watu mili itakuwa ni tofauti, si mili kama hii tuko naye.
Kwa watu wote watenda dhambi na wale watakatifu
Nisikize. Wote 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 wote, kwa sababu hii mili yetu haiwezi kuingia kwa moto wa jehanamu. Kitu ya kwanza. Hii mwili yako hii, ile moto ile, kulingana vile sisi tumeambiwa katika Uislamu, hii mwili yako haiwezi toshea moto.
Yeah.
Watu watapewa mili kubwa, especially kwanza wale wataenda motoni.
Oh.
Unasikia? Tunaambiwa sisi tukifufuliwa tutakuwa size ya Adam. Adam alikuwa diraa 60, ndio tumefundishwa na katika Uislamu. Alikuwa mrefu Adam kama ile kikingi ya stima. 60 feet.
18
Alikuwa diraa 60 Adam. Ngoja kidogo.
Lakini
Kingi ya stima.
Alikuwa mrefu Adam, alikuwa mrefu sana kama kikingi ya stima, urefu wake.
sasa imeingia mpaka watu wamekuwa
Unaona? Kwa hivyo sisi tunaambiwa hivyo. Kwa hivyo watu mili sio hii ya dunia, kama mwili kadogo. Hii hata ukiwekwa kwa moto wa jehanamu ni kama jivu tu. Ukiwekwa katika hiyo. Hii mili inawekwa watu wa Mungu atawaumba wawe wazito ndio wachomeke. Hii ngozi unajua ukichomwa na moto, moto inachomi huko, hii ngozi ndio inachomwa, hii ndio inafanya mtu asikie uchungu. Na ukichomeka na moto, hii ngozi itoke, huwezi sikia uchungu. Ama nasema urongo?
kufa tayari.
hiyo
Kwa sababu hii ndio inachomwa. Hii ngozi inawekwa, Mungu anaweka nyama inakuwa kubwa. Ndio nalia watu wanasemekana huko watakuwa kilia kama punda huko. Unapiga nduru hakuna kusaidia huko, hakuna hata askari anakuja kuangalia, ni malaika. Malaika ndio wanakuzuka motoni wanakuangalia. Sawa.
Hiyo swali yangu haijaingia vizuri kwako.
So kwa ngoja kidogo. Wewe sasa wewe tuambie kama wewe na hiyo maneno nakwambia si ya kweli.
Kubadilishwa kwa mwili.
Hebu wewe tuambie version yako ni gani?
Kunini kwa mwili, sisi katika Ukristo tunaelezewa katika Biblia, wale watakatifu watavalishwa mwili kutokufa. Hiyo ndio mwili ya kubadilishwa, mwili ya kutokufa. Tuko na mwili yenye inakufa.
Andiko gani? Andiko gani?
Oh, andiko.
Haya toa.
Nani mwingine ako na swali?
Mzee alikuwa
Kama kuna mtu ako na swali, mzee uko na swali moja unataka kuuliza. Wacha niongee na mzee kwanza.
So nikisapata nitakuja.
Utakuja, wacha niongee na mzee kwanza.
simama hapo mahali ana
Wacha niongee na mzee kwanza. Mzee ana swali lake.
kuna maswali mazuri sana.
Umesongea?
Mimi naitwa Hassan.
Aha.
Na mimi ni Muislamu, sijui unaitwaje wewe nawe?
Mimi naitwa Jackson Nyakundi, Mkisii tena Mkristo kutoka hii kanisa ya SDA, sio Catholic, SDA.
Nyakundi. Mukisi. Asante sana. Mimi na SDA. Asante sana.
Ndio kanisa ya
SDA tumeshaifanya mikutano mingi sana nao. Sana sana tumefanya debate nyingi sana na watu wa SDA. Sasa swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi nimesikia mkielezana na hawa huyu mzee maswali mzuri mzuri, mpaka nikauliza, je, kuna swali nimeuliza hapa Yesu wakati ya, kuna swali nilikuwa nauliza lakini sasa imeenda kidogo, lakini nitauliza. Yesu nyinyi mnamjua kama nani?
Yesu sisi Waislamu tunamjua kama nani? Korani 3:45. Tunamjua hivyo.
Hapo. Mimi najua Wasabato wanasomanga mpaka Qur'ani. Mko nayo kanisani.
Qur'ani.
Yeah.
Sabato wanasoma Korani wengi sana.
Mko nao kanisani. Pengine wewe si Msabato kama hujaona Qur'ani huko.
Haya.
Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika.
Aha.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Aha. Aha. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ndio. Endelea.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali
Aha.
Bila mume.
mtu yote hakuniguza?
Aha.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Aha. Aha. Aha.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Aha.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Elimu hiyo ndio habari ya Yesu. Tumeelezwa kwa kikamilifu.
Hajaenda shule lakini amepewa nini?
Hakwenda elimu, atafunzwa elimu ya Taurati na Injili na atazungumza na watu akiwa mtoto mdogo.
Atafunzwa na
Kule katika Ukristo mnasemanga Yesu miujiza ya kwanza itengeneza pombe. Katika Uislamu tunaambiwa miujiza ya kwanza ya Yesu alizaliwa saa hiyo hiyo na akaongea.
akaongea,
Unaona? Na atakuwa mtume kwa wana wa Israeli peke yao.
na ni mtu mwema kabisa.
Na tena atakuwa mbele katika wale watu wako mbele kwa Mungu.
Na nauliza swali lingine.
Hey.
Mbona katika Biblia tunaambiwa ya kwamba wakati dunia ilikuwa inaumbwa, Yesu mwenyewe alikuwa pamoja na Mungu?
Sijaona hiyo andiko, sijaiona, labda tusaidie.
Gani? Biblia ni hii
Soma Genesis ya kwanza,
1:26.
Genesis 1.
1:26. Yaani Mungu, Yesu alikuwa na Mungu.
Alikuwako.
Haya, wacha tuone kama alikuwako.
Genesis itasema namna hiyo.
Acha tuone.
Genesis itasema namna hiyo.
Ni uumbaji
Haya. Yesu alikuwa na Mungu akiomba.
Haya, wacha tuone.
na Mungu alikuwako.
Nipe hiyo implementa pia. Kumbe Yesu alikuwa na Mungu.
Hata ukisoma tu Impromato tu.
Alikuwako dunia ikiumbwa.
Soma tu Impromato tu.
Asante sana.
Alikuwako dunia ikiumbwa.
Hakuna shida. Pokea na ujibu wao, sio na wasiwasi.
Usoma.
Nasoma.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu, akaumba mtu kwa mfano wake.
Ah, sasa ngoja kidogo.
Siku ya ngapi?
Ngoja tuende taratibu.
Hujaambiwa ni siku ngapi?
Umesema Mungu walikuwa, ngoja kidogo.
Ngoja, walikuwa Mungu wangapi? Amesoma hapo vizuri sana.
Ngoja kidogo. Ndio hiyo.
Mungu akiwa tuumbe mtu mfano wetu. Mungu alikuwa na
Walikuwa, ngoja kidogo. Walikuwa na nani walikuwa na nani?
Oh, Mungu alikuwa wangapi?
Mimi najua walikuwa na Yesu hapo.
Na hapo imeandikwa kweli walikuwa na Yesu.
Na sasa Mungu ni wangapi?
Ndugu yangu, usiongeze andiko.
Tuendi. Hebu soma vizuri hapo, rudia vizuri.
Hapa imesema
Hapa ametumia language ya plural, si ni
Mungu.
baba, tulia kidogo, pumua, pumua, pumua pole pole.
kweli? Wingi ametumia ya wingi. Alipofika kitendo chenyewe cha kuumba, aliumba akiwa peke yake ama akiwa wengi?
Ameumba wakiwa wengi.
Okay, aya 27, angalia sasa.
Haya, tuende 27.
Mungu akaumba, akaumba, akaumba.
Hapa kwa wangapi?
Na mahali ulisoma mara ya kwanza?
Pale soma 26.
Ilikuwa 26.
Mahali ulianzia.
Ndio hii.
Haya, soma.
Mungu akasema. Hapo alisema
Tuumbe mtu.
Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Kwa hivyo hapa akiongea mara ya kwanza ametumia plural. Ni kweli?
Si ndio?
Mara ya pili akija kufanya kitendo chenyewe akaumba peke yake. Ni kweli Rongo?
Si unajua Mungu anasema tu na mdomo kitu inafanyika.
Ndio mimi nasema hivi, akisema lile language ametumia mara ya kwanza, amesema ametumia plural. Alipokuja kufika kitendo chenyewe akasema akaumba akiwa peke yake.
Akaumba peke yake.
Wakatoliki, hii ni kitabu cha Wakatoliki. Hii ni ya Katoliki Biblia. Zote ni zenyu, ni Biblia zote.
Zote ni Biblia.
Wameeleza maneno haya. Kwa nini Mungu atumie hivyo? Sikiza Wakatoliki vile wameeleza vizuri. Msikize Mkatoliki.
Nimenyamazia, wacha.
Yenyi imenyamazia, sikiza Wakatoliki. Najua mlihama kwa Wakatoliki mkakuja huko.
Hii ni kitabu cha Kutoka Mwanzo 1:26.
Kutoka Mwanzo Maelezo yake.
Kwa sababu gani? Sasa ndio unafundishwa.
Unafundishwa sasa.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Mungu ni mmoja peke yake.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Aha.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu wake ukubwa wake, cheo chake Mungu na utajiri wake Mungu.
Ndio. Mungu, ukubwa wake, cheo chake Unaona? Hii ukisikia Mungu akitumia plural, yeye ni tajiri. Anaweza tumia any language anataka.
Tutajenga, tutafanya.
Lakini si ati tutajenga. Hata rais anakujaga anasema tutajenga kitu fulani na si yeye anajenga.
Na sio anajenga.
Unaona? Unaona? Ngoja kidogo kwanza, usimsaidie. Wewe amekuja peke yake, ngoja kwanza yeye mwenyewe anajielewa. Huyu ni mzee kwanza na kama mimi. Kwa hivyo yeye amekuja hapa kama amejifahamu. Kwa hivyo ukisikia hata katika Korani hiyo language imetumika, lazima nikuonyeshe. Korani 70, ngoja kidogo kidogo tu. 76:2. Soma soma soma. Soma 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 76 76:2.
76:2. Ndio nashangaa. 76:2.
Oh, niangalie huko. Naangalia sana pande hii. Asante sana.
76:2 nasema kwa hakika tumemuumba mtu. Hapa Qur'ani imesema.
Ametumia tena watu wengi hapa.
Yes, ni uwezo wake anazungumzia.
Unaona? Imetumia the same same language mingi. Lakini ni yeye tu Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanaume na ya mwanamke.
Kwa hivyo hii plural kutumia isikusumbue.
Anatumia uwezo wake bwana.
Ukiona Mwenyezi Mungu anaweza tumia plural, anaweza tumia lugha yoyote kwa sababu yeye ndio mfalme. Yeye ndio mwenye kila kitu. Sawa mzee wangu?
Nisomee Yohana first, Yohana Injili. Injili. Yohana Injili 1.
Sio waraka, Injili. Haya.
Haya.
Sio waraka.
Sio waraka, amekataa barua.
Injili.
Usilete mambo yako.
Yohana
Barua imekataliwa.
ya kwanza 1.
Yohana ngapi ngapi?
1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio bas.
Naye neno alikuwa Mungu.
Kumbe wewe mzee unafahamu.
Hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kulikuwa na neno. Kulikuwa na neno.
Aha. Ah, leta habari sasa.
Sasa leta tafsiri sasa. Wewe ndio umetoa haya sasa tafsiri.
Sasa hiyo ndio nataka nijue ya kwamba hii neno peke yake inasimamia nani?
Wewe kwa wewe mwenyewe kwa sababu umesoma Biblia na wewe ni mzee. Na mimi najua
Mimi najua neno ni Yesu.
Una hakika?
Na Roho Mtakatifu ako ndani yake. Alafu Mungu mwenyewe, wakiwa watatu wanakuwa Mungu mmoja.
Kwa hivyo hii neno ni Yesu.
Kulingana na vile naelewa mimi.
Vile unaelewa. Unaonaje nimuulize Yesu?
Tuulize Yesu.
Na vizuri tuulize Yesu mwenyewe ajibu hiyo swali.
Kwa shida Yesu yuko hapa kwa Biblia.
Tumuulize yeye.
Uliza.
Neno ni nani Yesu? Hebu tuambie 14:24 kitabu cha Yohana.
14:24.
Wacha Yesu mwenyewe ajibu hiyo swali.
14.
Mimi sitaweza kujibu.
24.
Mambo ni ya Yohana inasema, mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu.
Ndio.
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu.
Endelea.
Nalo neno mnalolisikia silo langu,
Neno silo langu, ni la nani?
Ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Kumbe neno si la Yesu, ni la nani?
Ni ya Mungu tena.
Asante sana.
Umeshaelewa? Swali imeenda direct. Yesu akaijibu, naye Yesu akaijibu diplomatically, akaijibu direct. Neno unalosikia sio langu, neno ni la Mungu.
Ni yule mwenye aliyenituma.
Aha. Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Kumbe unafahamu kitu bwana.
Hapo umeelewa?
Haya, karibu sana.
Haya. Twende, kuna ingine swali?
Sasa kulingana na vile mimi naelewa, sababu Mungu vile aliumba dunia, vile mimi nasoma ama vile naelezewangwa na hii kanisa langu, tunajua ya kwamba dunia haingeumbwa bila Roho Mtakatifu na neno ambao ni Yesu na Mungu mwenyewe.
Ngoja malize.
Na
Hiyo ni andiko gani nasema hivyo?
Kwa Biblia andiko gani nasema hivyo?
Si mimi nimewaambia hiyo neno, tumesoma Yohana.
Mungu bila roho dunia haingeumbwa, na bila Mungu dunia haingeumbwa. Sawa? Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Mimi wacha huyu anisaidie.
Oh, kwa hivyo umesaidiwa.
Nisaidie.
Unataka usaidizi?
Haya, sawa.
Karibu sana.
Haya, karibu.
Wacha mchungaji akuje. Kondoo aende. Haya.
Kwa majina mimi naitwa Hassan.
Kwa majina ni Rafael.
Karibu sana. Swali gani unataka kutuuliza Waislamu saa hii jioni ya leo?
Kitu ya kwanza nataka kumaliza hiyo muhimu mzee.
Hiyo tulisema hiyo, ngoja kidogo.
Alisema nimsaidie saa hii.
Hassan, mpatie nafasi.
Nataka kuuliza.
Okay, sawa.
Nitauliza hiyo ingine.
Huyu hakuangi na maneno mingi.
Mimi si ndiye.
Okay. Okay.
Mpatie nafasi ajibu.
Sawa.
Sasa nilitaka msomee 17 Yohana 5.
Yohana 17:5.
Sasa kwanza kabla hujasoma, unataka kuthibitisha nini? Kwa sababu mzee, ngoja kidogo taratibu.
Nilitaka kusaidia ya kwamba
Taratibu, ngoja kidogo, ngoja taratibu.
Kwamba Yesu alikuwako wakati
Yesu ndiye alikuwa na Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mzee alitoa Yohana 1:1. Akasema neno ni Yesu. Nikamuuliza Yesu. Yesu akasema neno sio lake ila ni la nani? Ni la Mungu. Sasa wewe kile umekuja kusaidia mzee ni nini?
Nilitaka kumsaidia ya kwamba Yesu alikuwa na Mungu.
Wakiumba.
Sasa ndio hiyo 17:5
Haya.
Oh.
Haya.
msomee.
17:5 eh? Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu.
Tena mnataka nini?
amemaliza.
Mlitaka nini ya wachipu? Sio hiyo imewachipu.
Sio hiyo ndio ilikuwa nawaambia hiyo.
Hiyo ndio imewachipu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na Mungu kabla ya dunia haijaumbwa.
Imesemekana.
Sio imemaliza.
Haya, 8 8 8 8:22. 8:22 Methali. Wewe tulia bwana. Wewe ukitaka ukuje. 8:22 Methali.
8:22 Methali nasema. Ai, wewe.
Ikiwa kuwa na Mungu basi inakuwa wewe ni muona unasaidia Mungu watu sikia naye huyu.
Ai. 8:22 Methali.
Anasemaje?
Haya.
Suleimani anasemaje?
Jamani, hey. Hadi Yesu alikuwa na mbona akazaliwa kama alikuwa?
Ajiulize.
8:22.
Aha.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Huyu sio wewe, ngoja, unaenda wapi? Huo sio Yesu.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Huyu ni Suleimani.
Sasa
Huyu ni mwingine. Huyu ni mwingine. Huyu ni mwingine. Hii ni methali ya Nabii Suleimani. Hii ni methali ya Nabii Suleimani. Anasema Suleimani anasemaje? Hata sisi tulikuwako, ngoja nitakutolea.
Mzee unainua mkono mpaka unapiga nduru.
Yeah. Maana amefurahia Bwana wake ametajwa.
Sawa. Sawa.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo ya njia yake,
Solomon, King Solomon anasema Mungu alikuwa na mimi kabla hajaumba chochote. Endelea.
kabla ya matendo yake
Kabla Mungu matendo yake ya kale.
ya kale. Nalitukuka.
Kwanza na huyu naye alikuwa na utukufu. Huyu ni Suleimani, alikuwa na utukufu wakiwa na Mungu mwanzo kabla dunia haijaumbwa. Endelea.
Nalitukuka tokea milele tangu awali,
Tena huyu ametukuka tangu milele. Kabla
kabla haijakweko dunia.
Unasikia mwingine?
Yeye alitukuka zamani na walikuwa na Mungu kabla hajaumba dunia. Ingine na kuongezea.
Tumalizia haijaisha.
Maliza.
Ai, inaendelea kusema wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa.
Msongee hiyo pikipiki tu.
Kwanza huo alizaliwa kabla hata dunia haijakuja.
Wakati zisipokuwa chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima na alizaliwa.
Huyu kabla hata huyu ameshinda hata Yesu huyu anasema.
Huyu ameshinda hata Yesu.
Amemshinda kabisa, alizaliwa wakati huo hata milima haijawekwa. Tena ingine 91 Zaburi.
Mzee atatoroka, usitoe toa haya mingi. Mzee atatoroka.
Mimi sitatoroka.
Si ulipiga nduru mpaka ume
Sasa soma.
90 na ngapi baba?
91.
91.
Zaburi.
Inasema hivi: wewe Bwana,
Wewe Bwana
umekuwa makao yetu.
Mungu amekuwa ni makao yetu sisi.
Sasa Bwana.
Endelea.
Kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo sasa sisi tulikuwa kwa Mungu kizazi na kizazi. Endelea.
Kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu wetu.
Kabla Aha. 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 Kwa hivyo hata mimi nilikuwako. Unasemaje? Biblia inasema nilikuwako.
Sasa
Tulikuwako sote.
Na hatukuumba dunia ya Mungu.
Angalia, wao walikuwa wanasema kwa sababu mtu alikuwa na Mungu atalimsaidia Mungu kuumba. Ninakwambia watu wengi walikuwako, lakini hako sisi tulikuwako, lakini hatukuumba dunia. Unaniona, unaona sasa mzee? Kwa hivyo imeelezwa waziwazi, kwa hivyo mambo imeko sawa.
Yako ni knockout baba.
Haya, swali lingine.
Sasa sasa
Haya, ngoja sasa tumekuwa na mwingine. Subiri.
Tunataka mtu aulize swali lake, akiridhika mwingine anaingia.
Asiwe shabiki.
uzuri
Wewe umemaliza maswali yako?
Wewe usiwe defender.
mimi nilikuwa na sauti amekuja
Wewe ulikuwa na ya mzee tumemaliza. Sasa swali yako iko sasa swali yako ni gani sasa?
Sasa yako umemfurahisha mzee mpaka amepiga nduru.
sangu ni hii ya Mungu. Sasa hii yenye amepigia Mungu nduru, acha tuende nayo. Swali yangu, Mungu anaitwaje?
Kwa Biblia. Sasa
Kwa Biblia ama kwa Korani?
Kwa Korani hata Biblia. Maana mmesema Mungu ndiye Bwana, uzuri tumeenda na nyinyi.
Sisi unataka kwa Korani, unatuuliza sisi kama Waislamu, kama Waislamu Mungu anaitwaje?
Nataka kwa nawauliza kama Waislamu.
Mungu anaitwaje? Allahu Akbar.
Hiyo kitu rahisi sana.
17 110 baba.
Haya.
Ai. 17 110. Kumbe unauliza kitu unajua. Bora kelele imekuwa mingi leo.
Sijui nasikia wasema.
Subhanallah. Inasema, angalia sasa, wewe ndio umeuliza swali.
Yes.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina.
Sema.
Uliuliza jina la Mungu eh? Kwa jina la Allah.
Sisi tunamuita Allah.
Mnamuita Ara.
Aha. Na nyinyi mnamuitaje Mungu katika Biblia?
Sasa katika Biblia nisomee Torati, yani hiyo Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati. Kumbuka la Taurati. Haya, acha tukumbuke Taurati leo.
Hiyo 6:1.
Haya, 6:1.
Hiyo 6:4.
Hapana sasa kutoka ni kumbukumbu 6:4 ni sawa.
Sasa wewe ndio umeenda.
Ako sawa sana huyu. 6:4 inasema Kumbukumbu la Taurati inasema, sikia Israeli. Sikia Israeli. Bwana Mungu wetu.
Aha.
Bwana Mungu wetu.
Aha.
Bwana ndiye mmoja.
Ndiye mmoja. Kwa hivyo Bwana ndiye Mungu, ndiye Mungu mmoja.
Bwana ni sifa. Bwana ni sifa. Jina lake nani?
Jina lake ni nani?
Sasa jina yake ndio tunaenda step by step.
Oh, alete.
Haya, haya.
Hayo kumbe jina lake iko.
Jina lake tutalipata. Sasa tuende Yeremia 10:10.
Yeremia. Yeremia 10:10.
Ah.
Hai. Mambo ya Yeremia 10:10 inasema. Sio 10:10 ya mama Pima ujue. Ni 10:10 ya Yeremia. Inasema hivi. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Bwana ndiye Mungu wa kweli. Ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Haya. Haya. Msomee Matendo ya Mitume 2:36.
Matendo ya Mtume, hatujapata jina ya Mungu hapa.
Sasa jina ndio hiyo, tunaenda nayo, tunaenda tukifuro.
Oh, Matendo ya Mtume. Usijali baba, mimi najua maandiko uko naye.
Tunaenda pole pole.
Matendo ngapi ngapi?
Matendo ya Mitume 2:36.
2 2:36. Ai, leo paka Kiswahili na Kizungu nachanganya. Wagalatia wana shida. 36 inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu kuwa
Bwana, maliza kwenda chini.
Ngoja bana wewe, usiniharakishe.
Acha msiende mbio.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Watu msiende mbio.
Jina la Mungu bado hujatupatia.
Hujatupatia.
Tumemaliza hilo jina la Mungu ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu
Amemfanya kuwa Bwana na tumejua ya kwamba Bwana ndiye Mungu mumo.
ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Maana amenenwa katika manabii, yani katika kitabu cha manabii na
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Najua umepita, angalia.
siwezi potea.
Ngoja kidogo.
Siwezi potea.
Unajua umepita chochoro, ukaenda hivi chochoro chochoro chochoro. Kwa hivyo in short tunataka kusema Yesu ndio Mungu.
Yesu ndiye Mungu.
Ndio Mungu.
Mwisho tumemalizana, Yesu ndiye Mungu.
Taratibu taratibu. Unaonaje tuulize Yesu mwenyewe ajibu swali mwenyewe kama yeye ni Mungu ama si Mungu?
Usisingizie Yesu.
Siwezi ninasingizia, ni maandiko.
Usimsingizie Yesu. Unaonaje tumuulize yeye personally aseme mwenyewe, ana
Unaonaje tumuulize personal?
Muulize, muulize, muulize.
mdomo alikuwa anaongea. Tumuulize.
Haya.
Muulize
Maneno yako nakubali?
Muulize.
Utakataa?
Hakuna mahali nakataa. Siwezi kataa, hakuna kitu ninakataa.
20:17 Yohana.
Kwa hivyo kila kitu unakubali.
20:17 Yohana.
Yesu Mungu unakubali. Yesu mwana unakubali.
Yesu ndio Yesu ndiye Mungu, ndio Bwana.
Soma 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 soma.
Bwana ndiye Mungu. Tumemaliza.
20:17. Sikiza sasa hapo.
Sikiza, nataka usikize tena taratibu. Mwalimu wangu enda taratibu kabisa.
Tena mos mos. Akamwambia mara Yohana 20:17 nimekosea.
20:17.
Yesu akamwambia usinishike,
Aha. Akamwambia ule mama asinimshike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Aha. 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 Kumbe baba ya Yesu ndio baba ye? Si ehe.
Sio jibu bana.
Sasa
Kumbe baba ya Yesu. Usieleze.
acha nikueleze.
Biblia inaeleza, unaelewa?
Ni Biblia.
Hujaulizwa kueleza. Haya, maliza, maliza. Maliza. Maliza.
Inasema hivi,
Nani?
naenda kwa Baba yangu,
Oi, oi, tulia. Tulia nani?
Tulia sasa.
naenda
Tulia sasa.
Tulia, tulia.
kwa Baba yangu,
Tulia sasa.
Haya, sikiza.
naenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Aha. Tuendelee.
Kwa Mungu wangu, naenda kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Aha. Yesu anaenda kwa Mungu wa nani?
Wakati anaongea haya,
Hiyo wakati hatuko.
alikuwa na mwili ya hii kibinadamu.
Jibu swali hapa kuna story ya mwili, usiongeze.
Imeenda huyu mwili.
Wewe ngoja kidogo. My friend, waacha kuongea bila microphone.
Huyu Yesu
Waacha kuongea bila microphone.
mlio msulubisha.
Andiko liko wazi. Biblia inasema, ngoja kidogo nisikize. Wakati mtu mmoja anaongea unanyamaza.
Ndio
Na mimi wewe ukiongea mimi nanyamaza. Andiko mimi ndio nimetoa. Linasema vizuri sana. Hata mtu ambaye hata mtoto wa standard 3 hata anaweza kukushinda kama wewe hujui kusoma vizuri atakushinda. Inasema hivi, Yesu akamwambia yule mama, mama usinishike. Maana sijapaa kwenda kwa Baba.
sijaenda.
Naenda kwa Baba yangu na huyo Baba yangu ndio baba yenu. Naenda kwa Mungu wangu na huyo Mungu wangu ndio Mungu we. Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndio Mungu we. Ni kweli longo?
Ni ukweli vile unasema.
Bas, chota nikilia.
Basi.
Nataka niwaeleze hivi.
Story tumemaliza. Utaeleza nini?
Yesu
Sasa maelezo hiyo inatokana na Ibilisi.
Maelezo. Maelezo utapeleza kwingine.
kukanganya, achana kukanganya, maana yeye hapa hakuwa ameenda. Saa hii mahali amekuwa Bwana na Kristo, ameshaenda kwa Baba. Ushindi, ameshaenda kwa Baba, amefanyika kuwa yeye ndiyo Kristo na Bwana. Sawa, ameenda katika utukufuni. Sasa na wewe ulikuwa unaongelea wakati ako duniani.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hayuko duniani sasa. Sasa yuko wapi?
Ako mbinguni.
Kule mbinguni yeye ni nani? Ni nani huko mbinguni?
Uko mbinguni. Yeye ameketi katika mkono wa kulia wa Baba.
Ni nani huko? Kama nani?
Take over
Kama nani?
Kama nani?
Nani?
Mtoto wa baba.
kama Mungu.
Maana ametake over everything.
Ngoja kidogo. Unajua
Amesimama katika mkono wa kulia wa Baba.
Ngoja kidogo.
Nataka kusoma.
Ngoja kidogo, taratibu tu. Tunakuuliza hivi, in short, in a very humble way. Si sasa Yesu yuko mbinguni? Kule mbinguni cheo chake ni gani kwa maandiko?
Mahali aliko.
Tunaongea si mambo ya duniani, tunaongea mambo ya wapi? Mbinguni. Cheo chake kule ni nani?
Cheo chake? Yeye ameketi katika kiti cha Mungu, yeye ndio Mungu.
Kama Mungu. Kwa hivyo wewe na Biblia nani kweli? Wewe na Biblia nani kweli? Wewe na mimi na hawa wengine nani mkweli? Biblia na mimi na wewe nani kweli?
Mimi sijui, acha Biblia iseme.
Biblia iseme.
Kumbe hata hujui.
Haya.
Na unamsingizia
7:55 Matendo ya Mitume.
Hii inaitwa total confusion. Kabisa. Inasema hivi. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Nataka kwanza kabla hujamaliza mwalimu, aniambie kama Roho Mtakatifu ameshai kuongea uongo hata siku moja.
Hakuna mahali ataongea uongo.
Haya, tusikize sasa mambo ya Roho Mtakatifu. Haya, tuendelee.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni.
Kumbe sasa hii tunaongea mambo ya mbinguni.
Akauona utukufu wa Mungu. Na Yesu Akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
amefanyaje? Mungu iko hapa, Yesu amesimama pande hii ya right. Endelea.
Akasema, Tazama, naona mbingu zimefunguka.
Akasemaje Roho Mtakatifu? Tazama, Ndio.
Na mwana wa Adamu.
Na mwana wa nani?
Na mwana wa Adamu.
Amefanyaje?
Na mwana wa Adamu.
Amefanyaje?
Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Andiko linasema hivyo.
Adamu. Sorry. Vile Biblia amesema ya kwamba
Ngoja, taratibu.
Ako katika mkono wa kulia wa Mungu, si ndivyo? Mkono wa kulia wa Kenya, Ruto amesimama katika mkono wa kulia wa Kenya. It is overall.
My friend, my friend, my friend.
That's why
Tetemeka,
We. Ondokea watu waende. Kwanza angalia. Tulia mzee, utarudi wewe mzee. Tulikuwa hapa, wewe tulia tu kwanza. Hawa watu wote wako hapa wamesoma. Watu wengi wameenda shule. Saa hizi wakati ya zamani watu walikuwa wanadanganywa. Kwa hiyo ukijaribu kudanganya mtu itakuwa ni urongo. Andiko liko wazi. Inasema Yesu ako mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ni urongo ama ni kweli?
Si ni ukweli.
Basi kama ni kweli mambo kwisha. Ungesema hivyo maneno ishe.
Leta swali lingine.
Leta swali lingine. Tunashinda hapo. Hatutashinda hapo.
Kitu ya maana.
Nani mwingine ako na swali?
Kuna swali.
Mwingine ako na swali?
Nimepata hiyo.
Eh? Nani mwingine ako na swali?
Hakuna mwenye
Unataka kurudi? Ngoja, kuja. Kuja mzee amerudi. Haya. Haya mwalimu njoo uchukue hii swali ya mzee. Usikize mzee anasema nini. Ngoja mzee,
Swali nataka ni
ngoja sasa.
Yaani
mnijibu kabisa.
Tulia kidogo.
Ukisikia Yesu ni Mungu unasema yes. Ukisikia ni mwana ni yes. Kama ni kondoo ni yes. Kama ni mkate ya uzima ni yes. Kila kitu ni yes.
Haya, Tukae hivi ndo cameraman atupate vizuri.
Hai. Jamani.
Ali, hapa hivi tafadhali.
Hapo katikati, eh.
Hapa namna hivyo. Haya, hapa kidogo ndio atupate vizuri.
Cameraman yuko wapi?
Na mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Bana. Sasa jamani, tunapita njia bana.
Mimi ni Jackson Nyakundi.
Sisi ndio tumesonga hivi.
Alafu watu wapige step wale watasikiza kuna haki ya barabara katika Uislamu.
Bana kidogo. Yes.
Yaani Uislamu tuna haki ya watu wa kupita njia wapate wapite.
Wapite bana.
Watu umesema wanakuita?
Jackson Nyakundi.
Kujeni tu mbele, hakuna shida.
Jackson Nyakundi.
Na ni Mkristo.
Ayembioli.
Mbiyande mugaka.
Wairire buya.
Wairire buya kabisa.
Asante.
Nande litukombi yalire.
Aya, uliza swali yako.
Swali yangu ni hii.
Naam.
Mbona katika Biblia tukisoma vizuri, tunaambiwa ya kwamba Yesu ndiyo njia, ndiyo uzima, ndio kila kitu.
Naam. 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 Naam.
Hakuna binadamu ambao ataenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Naam.
Sasa na mnasema Yesu sio njia.
Naam. Naam.
Yesu ni nini?
Asante sana. Yesu akisema ni njia ni kweli, wala hatuwezi kupinga, lakini inategemea kila nabii alikuwa ni njia wakati wake, kwa sababu watu wasingemsikiza Musa wakati wa Musa hawataenda kwa Mungu, kwa sababu Musa ndiye alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli. Walipomsikiza wale walimsikiza Musa walifaulu.
Kufika Kanani.
Kufika kwa Mungu. Kama walikufa watafika kwa Mungu, kwa sababu Musa ndiye ana communicate na Mungu, ndio wakamsikiza. Tena huyu Musa akitumwa kwa Farao hakutumwa kama Musa. Katika Biblia wanasema alitumwa kama Mungu. Wewe una habari hiyo?
Sina habari.
Hauna habari Musa alikuwa Mungu? 7:1 kitabu cha Kutoka.
Alikuwa Mungu.
Alitumwa kama Mungu.
Una habari?
7:1.
Alikuwa kama Mungu akitumwa kwa Farao.
Kiza ametumwa kama Mungu bwana.
Wewe unacheza? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa njia wakati.
Hiyo sijui kabisa, nisomee leo hiyo.
Ndio nataka nikuonyeshe 7:1 kama
Leo usikize vizuri.
Na mimi nitasikia kabisa.
sijakosea.
Unajua shida yenu, mnasikiza mnasoma John 3:16. Alafu mnatoa 9.
7:1 kama sijakosea.
Inasema hivi 7:1 7:9 7:1.
7:1.
Inasema hivi Kutoka. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe
Nimekufanya wewe Musa
kama Mungu kwa Farao.
Unasikia? Musa anafanywa na Mungu pia. Musa awe kama nani?
Kama Mungu
Lakini
Aende kwa nani?
kwa Farao kabisa.
Unanipata vizuri eh? So akienda kwa Farao, mimi ndio nazungumza. Nataka niende polepole tukitoa point. So huyu Musa amepewa daraja akifika kwa Farao, Farao akimuona Musa anaona kama Mungu, kwa sababu Musa amepewa miujiza yote na Mungu. Anaweka kijiti inakuwa nyoka, anafanya hivi mpaka Musa, Farao anastuka. So wakati Yesu amekuja, Yesu ni njia, anafundisha njia ya nani? 12:14 Marko.
12 14 Marko 12.
14 Marko. Sikiza habari. 14 Marko.
Haya, 12 Marko.
14 Marko. Sikiza habari.
Haya, angalia hapo babu. 14 inasema hivi.
12:14 Marko. Nataka umuonyeshe vizuri.
Hata walipofika walimwambia mwalimu,
Wanamuita Yesu ni mwalimu kwa sababu alikuwa akiwafunza watu.
twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Kwanza walikuwa wanajua Yesu ni mtu, tena ni mtu wa ukweli, sio mtu wa uongo. Sasa anti malizia.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa nini? Malizia.
lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Ala, kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Nataka tuende pole pole. 18:18 Mwanzo. Yesu anafundisha njia ya Mungu.
18
Ibrahimu naye anasemaje kuhusu njia ya Mungu?
18 18 kitabu cha Mwanzo inasema, Allahu Akbar.
18 Mwanzo.
18 Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
18 Mwanzo. Huyu Ibrahimu naye atakuwa ni taifa kuu tena hodari.
na katika yeye
Na katika yeye huyu Ibrahimu
mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
mataifa yote ya dunia watabarikiwa kupitia huyu Ibrahimu. Kwa nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Huyu Ibrahimu atawaamuru wanawe
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Ala, kumbe naye Ibrahimu anawaamuru watoto wake waishike njia ya nani?
Ya Mungu.
Na Yesu anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja anatuambia hiyo njia ya Mungu ni gani? 6:26 Qur'an. Sikiza sasa, njia ya Mungu inatajwa kwa jina, ni njia gani hiyo ya Mungu?
6:26 inasema, angalia huku babu, hiyo njia umetafuta miaka nyingi sana na leo nimepata.
Nataka umuonyeshe vizuri asiwe na wasiwasi.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ala, kumbe naye tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mungu wetu iliyonyooka.
Iliyonyooka.
So ukitaka njia iliyonyooka ambayo ni ya Mungu unakuwa Muislamu.
Wacha kuwa tarafu bana. Weka mkono chini.
Hapo imesema kweli?
Hii ni ukweli.
6:26 Qur'an.
6:26 inasema, angalia hapo.
Nataka umuonyeshe vizuri.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu Bas, haina kona kona. Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka ambayo haina kona kona. Kwa mfano, nataka nikuonyeshe. Nimetoka pale chini. Kuna kanisa ngapi? Tatu. Hata wasikizani. Kuna pasta mmoja ako pale juu anapiga anafanya miujiza.
Angesikiza kelele kwanza iko pale.
Kuna pasta mwingine mama ako hapa na kuna wengine wameweka hapo. Hata ukipita unashangaa, na wote wanahubiri Biblia moja. Kama ni Waislamu hawangefanya hivyo. Wanafunga ile, wanafunga hii, inakuwa ni moja kwa sababu kitabu ni kimoja mnachokifuata.
Lakini hawa wanaoneshana hapana, kuna kitu tofauti. Wote wanasema wanahubiri Yesu, lakini kuna hidden agenda nyuma yao. Kama kweli wangehubiri Yesu hawangepigania kelele wote. Biblia moja, Yesu mmoja. Wangesema tupatane, leteni spika mbili na sisi mbili, tuhubiri, we dakika 30, we dakika 30. Lakini kwa sababu ni mambo ya tumbo, kila mtu anataka apate.
Biashara.
Sasa wewe mzee unajua, wewe kumbe unajua wewe ni mtu umekaa kaa unajua haya. Kwa sababu ni biashara, ndio kila mtu anaweka yake. Na ni bara vizuri, kama ni Waislamu hakuna hiyo, kwa sababu Qur'ani ni moja. Kwa nini tuweke kama mambo ya Mungu ni ya kupingana? Wacha ikue moja, lakini kila mtu anaweka yake. Anipata vizuri? So kuwa Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini manabii wote, kwa sababu mimi na wewe hatukuandika barua Mungu atume nabii tunayemtaka. Kama ni wewe ungeandika barua useme nabii atumwe Mkisii, na mimi ningeandika atumwe Mkikuyu.
Ama atoke Nyamira.
Unaona? Lakini Mungu ameleta manabii anavyotaka, ni kazi yetu tuwafuate, sio sisi tu question Mungu. Hapana, ni tufuate anavyotaka Mungu ndio tunafuata.
Lakini tumeelewana Yesu ni njia,
Unanipata hivyo? Ni njia wakati wake
kweli na uzima.
Wakati wake
kabisa, wakati wake yeye ndio njia, kwa sababu mtu wakati wa Yesu asingemwamini Yesu angeenda motoni. Mtu wakati wa Nabii Isaya asingemwamini Isaya angeenda motoni. Watu wakati wa Nabii Yona, Yona alimezwa na samaki, alipotemwa na samaki akaambia mji wa Ninewe, nyinyi Ninawi mtaangamizwa. Watu waliomwamini Nabii Yona wakakubali, wakavaa nguo za magunia, wakatubu kwa Mungu, hawakuangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Yona. Yona ndio alikuwa njia, wakimfuata na wakimwamini hawangeangamizwa. Wakati wa Nabii Nuhu, Nuhu ndio alikuwa njia, alijenga safina, akaambia watu ingieni kwa hii safina, mkinikubali hamtaangamia. Wakakataa. Wale walikataa waliangamizwa na nini?
Na maji.
Na maji, kwa sababu Nuhu ndio alikuwa njia wakati wake, yeye ndio kiongozi, anaongea na Mungu. Nyinyi mkikataa wakati huo mnaangamia.
Ni ukweli.
So kila nabii wakati wake ndio kusema, kwa sababu yeye ndiye anaongea na Mungu, anaambiwa nitalete hii gharika, nitalete haya na haya.
Na saa hii tunaambiwa ni nini itamaliza? Wakati huu tunaambiwa ni nini itamaliza binadamu?
Binadamu kumaliza aje? Sasa hakuna mambo ya gharika ya kumaliza wanadamu, hakuna.
Tunaambiwa ni moto.
Hakuna moto unamaliza wanadamu, hiyo ni uongo.
Kuna imeandikwa
Hakuna gharika. Sikiza. Sikiza, niangalie huku, angalia huku, angalia huku.
Hata ukisoma Revelation
Sikiza, sikiza. Moto wa Jehanamu wataingia, moto wa Jehanamu wataingia watu wa nabii wote. Yaani wataingia wale watu waliasi manabii. Wakati wa Nabii Musa wale watu walikataa, wataingia motoni wa Jehanamu. Wakati wa Nabii Nuhu wale watu walikataa, wataingia moto wa Jehanamu. Wakati wa Yesu wale watu walikataa, wataingia moto wa Jehanamu. Na wakati wa Bwana Mtume Muhammad, saa hii tuko wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila aliyemkataa Mtume Muhammad ataingia motoni, kwa sababu ndio mtume wa zama hizi.
na sisi jikoni.
So moto wa Jehanamu wataingia wote waliofanya maovu, na paradise wataingia wote waliofanya mazuri.
umeelewa mzee?
Si hata Biblia inasema hivyo.
Ndio hiyo sasa.
Lakini haisemi Muhammad, inasema mwenye anafuata Yesu ndiye ataenda mbinguni.
Ngoja usiende.
Kabla hujaenda nataka nimalize tuingie kwa maswali ya watu wengine. Mimi nataka kwenda polepole tuelewane.
Yeah.
Yesu alipotumwa hakutumwa kwa Wakisii, hakutumwa kwa Wajaluo, hakutumwa kwa Wakikuyu. Ametumwa specific kwa watu gani? Sikiza, Mungu anazungumza, anasema kitu gani kuhusu Yesu? Anatumwa wapi? Qur'ani 3:49.
49.
Na unashika yote. Huyu anaongea na unashika.
Hakuna shida. Alafu ndakutolea Biblia 3:49.
3:49 inasema, angalia huku baba. 3:49. Angalia hapo sasa. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Qur'ani inasema Yesu atakavyotumwa atapewa ni mtume kwa wana wa Israeli. Waisraeli tunajua wana kabila 12. Kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Yusufu. Hakuna kabila yangu ya Wasapere wala ya Wakisii hakuna, ategwailirevu ya hakuna, habana.
Kuna
Sasa kwa Biblia Yesu anatumwa kwa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume, muonyeshe
13:23 mambo ni ya Matendo inasema
ya Mitume aone na macho yake.
13 katika uzao wake mtu huyu, katika uzao wake mtu huyu Mungu
23. Asante.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, Yesu kama alivyoahidi.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu aliahidi Waisraeli atawaletea mwokozi na akamleta ambayo jina lake ni Yesu. Na ndio Yesu katika maisha yake hajafika Afrika wala hajatuma mitume wake wakuja Afrika. Tena alikataza mitume wake kuja Afrika, 15 kitabu cha Mathayo.
15 Mathayo 5:10
Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ametuma maswahaba wake, yani wanafunzi wake hapa Ethiopia kwa mfalme alikuwa anaitwa King Najash. Alikuwa hapa Ethiopia. Amewatuma huko na wakaja na wakapokewa na wakawaeleza maneno ya Bwana ya Mwenyezi Mungu. 15 Mathayo.
15 mambo ni ya Mathayo inasema hao thana ashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Na hao 12 akawapatia kitu inaitwa instruction, akisema
katika njia ya mataifa msiende,
Sikiza, anaambia katika njia ya mataifa nyinyi msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Teremka.
Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambia peke yake.
Peke yake. Wewe hauko.
Wasikuja kwa Wakisii.
Wakisii Yesu amekataa mambo ya Wakisii kwenda kwa Wakisii, hapana.
Sasa Wakisii wataokoka.
Anawaambia hapana, Yesu anawaambia shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Sasa ngoja kwanza, kuna mtu mmoja alimkujia Yesu, Yesu akiwa hai, ambao sio kabila ya Yesu. Yesu alimkataa. 15 Mathayo 21.
21.
Sikiza habari.
Yesu akamkataa.
Wacha Yesu mwenyewe anamkataa. Sikiza habari.
Alafu nasikia habari pande hii ati ukibatizwa unakuwa Mwisraeli.
Tutakuja huko. Wacha kwanza nimalizane na huu vizuri, alafu tutakuja huko pole pole. Unajua huwezi kutaka upate citizenship ya nchi nyingine na wewe ni Mkenya. Hapa kuna maafisa wa immigration, utachukuliwa mbio mbio.
Huwezi kosa hapa, wamejaa hapa.
Wewe ukisema wewe ni Mwisraeli tunachukua tunaangalia passport na visa kama uko nayo. Wewe ni Mkenya mwenzangu. Na Wakenya hatuhitaji visa, sisi ni kitambulisho tu, wewe unatulia tu. Unakula kama ni mandizi yako matoke pole pole.
Ama madondo yako.
Sikiza habari.
Inasema hivi, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Huyu ni Yesu mwenyewe.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Akakuja mwanamke ambao ni wa Mkananayo wa mipaka ile ya Israeli.
wa mipaka ile akatokea,
Sikiza, ni kama mtu ametoka Uganda akakuja Kenya sasa.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Sikiza, mwanamke anamwambia unirehemu mwana wa Daudi. Sikiza habari ya Yesu.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ule mwanamke alikuwa na shida moja, binti yake amepagawa na pepo, na yeye alikuwa amesikia Yesu anaponya mapepo na anafanya miujiza, akaenda kwake kutafuta msaada. Lakini sikiza majibu ya Yesu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Angalia, Yesu anaombwa msaada lakini ananyamaza. Wanafunzi wakaona hapa kuna shida. Sikiza wanafunzi walifanyaje?
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Walipoona Yesu ajibu ule mwanamke na mwanamke anamwambia nisaidie, wakamwambia mwache huyu mwanamke aende zake. Sikiza sasa majibu ya Yesu.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Sikiza, wanafunzi wakamwambia huyu anapiga kelele nyuma yetu kwa sababu sio Mwisraeli mwenzetu. Sikiza sasa majibu ya Yesu hapa.
Akajibu akasema,
Angalia, Yesu sasa akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anamjibu ule mwanamke, anamwambia mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Teremka chini, usiwe na wasiwasi, tuone.
Akasema
24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Nataka tuende mpaka chini.
naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke hakutosheka, alipoona Yesu anamlenga, akakuja akamsujudia Yesu akimwambia,
Bwana unisaidie.
anamwambia Bwana nisaidie tu, binti yangu ana pepo, nisaidie tu. Sikiza majibu ya pili ya Yesu.
Akajibu akasema,
Yesu sasa anajibu anasema, sio vizuri
si vyema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anamwambia yule mwanamke, sio vizuri nichukue chakula cha watoto na nitupie umbwa. Watoto ni wana wa Israeli, chakula ni maneno ya Mungu, umbwa ni sisi watu wa mataifa. So Gentiles Yesu anawaita umbwa.
Nanipata vizuri? Sikiza, mwanamke alikubali ni umbwa ndio akasaidika. Malizia pole pole.
Inaendelea kusema. Akasema ndiye Bwana.
Sikiza, mwanamke anasema ni kweli hiyo umesema, sio vizuri uchukue chakula cha watoto utupie umbwa, ni kweli. Malizia.
Lakini hata umbwa hula makombo yaangukaye mezani mwa bwana zao.
Anasema sisi ni kweli ni umbwa, lakini tunakula ile makombo inaanguka, wakati wadosi wanakula wanaacha hata mifupa iko na minyama minyama, wewe unachukua unakula kula.
Hata makombo zile mafuta.
Akasema ule mwanamke, si unipe hata hii makombo hii ya chini. Malizia chini.
Inaendelea kusema. Yesu akasema, na iwe kwako kama utakavyo.
Kuna mahali umeruka, nataka urudi hapo tu. Mwanamke akasema hata umbwa hula makombo. Kuna maneno ndipo Yesu
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama,
sasa ni mara ya tatu Yesu anamjibu mwanamke, anamwambia wewe mama,
imani yako ni kubwa.
Anamwambia imani yako ni kubwa, manake nimekuita umbwa umekubali, kwa sababu nyinyi watu wa mataifa hamfai, umekubali.
Kubali.
Sasa imani yako inaonekana ni kubwa. Malizia usikie.
Na iwe kwako kama utakavyo.
Sikiza, na iwe kwako kama utakavyo, kwa sababu unanisumbua. Nimekuambia hii chakula ni ya watoto, haifai kupatiwa umbwa. Wewe unarudia unasema hata ukule makombo. Na ndio kama Yesu angetumwa kwa watu wote, yule mwanamke angekuja tu amwambie nisaidie, amwambie na nimetumwa kwako, saidika.
Anasema saidia.
Lakini mbona iteke time kubwa ya kuhojiana na mpaka wanafunzi wamwambie mfukuze aondoke? Kwa sababu wanafunzi waliona huyu sio mwenzetu, huyu sio mwenzetu. Kwa sababu ufalme wa Yesu, sikiza, ufalme wa Yesu wa Kisii na wa Kikuyu sisi hatupatikani. Inapatikana watu gani? 19 hiyo hiyo Mathayo 27. Namalizia.
Ndio time. 10 maelezo baadaye.
Namalizia. Ngoja kama ataeleza ataeleza baadaye. Huyu kwanza, wewe si umesema Mungu ni mzee? Amezeeka, niliacha mmemalizana. Sasa wacha nimalizane na huyu. Mimi nimekuja hata sijamaliza dakika 5.
Nimepata
Unajua huyu kaka ni msabato na anasema ati Mungu kazeeka.
10 Msabato. Na ako na
Subhanallah, subhanallah. Mungu atusamehe. Ati amezeeka, amekaa katika kiti yake akiwa amezeeka na nywele nyeupe. Hivi wewe Mungu ana nywele nyeupe? Wacha tusiende. Wacha nimalizane na mzee, usinitafie. Wacha nimalizane na huyu.
Kuna mahali alikuwa na nywele nyeusi tujue.
Haya, sikiza habari. 19:27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia.
Petro akajibu akamwambia Yesu. Umeanza 27?
27.
Anza 20, anza 23 ndio tuelewe.
23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio moja tu.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Unasikia, katika Ukristo wanaambiwa tajiri ni shida kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini kwetu Waislamu matajiri wanaingia vizuri sana, kazi yao ni ndogo.
Matajiri wanaingia.
Katika ile mali Mungu aliwapa watoe zaka, wapee maskini. Kuna fungu la maskini ambayo inaitwa zaka, lakini kwenu mnaambiwa ukiwa tajiri we kuingia ufalme wa Mungu ni makosa. Sasa we kama uko na mali tuletee, si tupepete mapema.
Tupepete hiyo mali bwana.
Sikiza habari wewe.
Kama kuna mali utaenda nayo.
Kwa sababu hakuna mali utaenda nayo. Sikiza habari bana.
Na wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno wakisema,
Angalia, hata wanafunzi walishangaa maneno ya Yesu wakasema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
akamuuliza hivi, yeye Yesu, nani anayeweza kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Teremka chini. Teremka.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Yesu, Petro alikuwa ni mjanja mjanja, alipoona hii habari ya Yesu ni ngumu, akamuuliza wewe Yesu direct.
tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petro anamuuliza hivi, wewe Yesu, hakuna mambo ya kwenda kando kando, tumeacha vitu vyote tunakufuata wewe Yesu, tutapata nini basi? Sikiza Yesu.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Nyinyi mlionifuata mimi Yesu katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi
nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkifanyaje? Za wapi? Unaona Kisii yuko hatu huko, hata mimi siko.
Wewe Kisii hakuna
Acha tuende kanisa.
haja gani?
Asante sana. Sasa sikiza, ngoja kidogo nimalizie hiyo.
Wacha tuende kanisa sasa.
Nilipoona mimi kabila yangu ya Kikuyu haiko, nikatafuta wapi mimi nitaingia. 21:107 Qur'ani.
Angalia sasa, wenda msikitini 21.
Nikapata nafasi yangu 21:107 Qur'ani. Nilipoona pale hakuna Nafasi yangu nikakimbilia mahali kuna nafasi yangu. 21:107 ndio nimeingia saa hii. Unaona, ndio nimefika saa hii. Sikiza 21:107.
Angalia hapa. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Bas, mpaka Kisii kwa hapo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana katika Uislamu. Amin.